Mimi ningedhani kwamba kama ni feminia muziki, kama ungekuwa aina muziki, ingekuwa kama Bongo Flava.
Kwa nini Bongo Flava?
Bongo Flava kwanza ina watu wengi wanaipenda. Cha kwanza watu wanaipenda wengi. Ehe. Na tofauti na miziki mingine, yani watu wanapenda sana Bongo Flava tofauti na miziki mingine. Yeah.
Nadhani ungekuwa ni mziki wa tunaita wa rumba. Mziki wa rumba kwa sababu hata jamii ambayo ya watu ambao wanaofuatilia ni jamii ya watu ambao ni watu wazima ambao wameelimika pia. Kwa sababu kwa vijana bado kuna uzito sana kufuatilia ufeminia.
Ufeminia ungekuwa muziki kwangu mimi, ungekuwa ni muziki ambao unaelimisha jamii kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu dhana ya ufeminia ni dhana ambayo inatoka ndani moja kwa moja, sio dhana ambayo inatengenezwa, inatoka ndani moja kwa moja. Kwa hiyo kama ikitokea ukawa ni muziki, maana hawa wana muziki wanaipeleka kwenye jamii kwa ukubwa zaidi, tofauti na ambavyo inategemea, kwa sababu ni dhana ambayo kwanza inatambulika, ni imelenga mlengo gani moja kwa moja, si ndio? Tofauti na tunaona muziki wa Bongo Flava leo umeimba maudhui haya, kesho maudhui haya, lakini maudhui ya ufeminia yameangalia mlengo wa moja kwa moja kwamba ni kwenye usawa, labda tuzungumzie namna hiyo. Kwa hiyo mimi nadhani, na mimi pia kwa sababu ni mtu ambaye napenda muziki, pia nafanya muziki, matamanio yangu pia ni kuona teknolojia kwenye engo ya burudani ikasimame zaidi kuona ni namna gani hizi nyimbo zetu sasa za uhamasishaji wa masuala ya kiharakati zinafika moja kwa moja kwenye maeneo mbalimbali ili adhimio letu la kupinga ukatili wa kijinsia dhidi ya wanawake na watoto lifikie jamii kwa ukubwa zaidi. Kwa sababu ukiingia sasa hivi kwenye YouTube channel zetu, mtafute mtu ambaye ametoa kichekesho tu cha kawaida, angalia watu ambao wameview, unakuta ni wengi sana. Lakini mwangalie mtu ambaye ametoa dhana ya ufeminia kwenye YouTube channels, unakuta ni watu wachache sana ambao wameangalia. Kwa hiyo tamani sana kuona social media hizi kupitia TEHAMA wanafanikisha zoezi la kuwatafuta au kuwaona, kuwagusa na kuwafikia wanamuziki kwenye engo ya kiharakati zaidi ya kiufeminia, kuhakikisha kwamba ufeminia unaingia zaidi kwenye jamii kupitia maeneo mbalimbali, kwa sababu muziki ni tangazo ambalo linatembea, si ndio maana yake? Wanapita wakazi kibao wa Dar es Salaam leo hii kwenye tamasha hili nje huko, wanasikia nyimbo za wanawake, wanawake, wanawake. Kwa wenye uelewa wanaondoka na kitu, si ndio maana yake? Kwa natamani sana kuona kwamba muziki wa ufeminia, kama ni muziki ufeminia, basi ungeifikia jamii kwa ukubwa zaidi na kwa ukubwa sana, tofauti na namna nyingine ambayo tunatangaza ufeminia wetu.
Asante.
Asante.